Nikaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy iliyo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba hii ndo siri iliyo nyuma ya kila neno na kila ombi na kila kitendo anachokifanya mtu kiroho na kimwili. Neno la Mungu kwanza linasemaje? Soma kitabu cha Isaya 65:24, maandiko yanasema kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Lakini pia Mathayo 7:7 anasema omba utapewa, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia maandiko yanasema kwamba kila kitendo cha mwanadamu akitendacho kitamhukumu siku ya mwisho. Kila neno analolinena na kila wazo alinenalo mwanadamu litamhukumu, aidha kwa ajili ya uzima wa milele au kwa ajili ya hukumu ya mauti. Kwa hiyo ninajaribu kukuambia nini? Siri iliyo nyuma katika maneno inaweza kukuokoa au kukuangamiza. Soma kitabu cha Mithali 18:20-21, maandiko yanasemaje? Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini Mathayo 18:18 amekwambia nimekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote mbinguni na duniani. Kila utakachokifunga duniani kitafungwa na utakachokifungua kitafunguliwa. Utafungua na nini? Na maneno. Yohana 1:1-5 anakuambiaje kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno tu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia maandiko yameweka wazi kwamba kila atakayekubariki atabarikiwa. Atakubariki kwa nini? Kwa mdomo. Na atakayekulaani atalaniwa. Atalaniwa kwa nini? Kwa mdomo. Kwa hiyo jifunze maneno yako, mawazo yako, vitendo vya maisha yako vinaweza kukupeleka kwenye jehanamu au kukupeleka mbinguni. Vinaweza kukufanya tajiri au maskini. Vinaweza kukufanya ukubarike au usikubarike. Vinaweza kukufanya jasiri au mtu mwoga kwenye maisha. Unapowaza mawazo ya woga, utakuwa mwoga. Kumbuka kile unachokiogopa hakiwezi kikakuua, ila kinakuogopa usipokiogopa. Ila ukikiogopa hakikuogopi, kitaanza kukutesa. Na asilimia kubwa ya wanadamu wengi ambao tuna woga, woga si kusema ni kitu kinaonekana kwa macho, bali tunakijengea picha. Tunataka kufanya kitu, tunaamini hakitofanikiwa. Tunataka kuingia mbele za watu kuongea au kuwafundisha watu, tunaamini watu tupokea. Tunataka kufanya biashara, tunaamini tunafeli. Tunataka kusoma masomo fulani, tunaamini hatutotoboa. Kwa hiyo anza kuona kuferi mbele yako, anza kuona kushinda, anza kuona kufanikiwa, anza kuona kustawi, anza kuona kuwa nyota, anza kuona kuwa mtu mkuu. Kumbuka wale wakina Joshua, Kalebu na ndugu zake walipoenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wenzake wote watu 10 walileta maneno ya kukatisha tamaa. Walisema hawa watu hawa ni watu sijui ni majitu, wao ni sijui wana nini, wanakula watu sijui wana nini. Lakini Kalebu na Joshua walitamka maneno kwamba hawa watu tutawageuza mboga. Na hao hao Mungu aliwakubali, na hao hao walihusika kuwapeleka watu Kanaani. Wengine wote waliowakatisha tamaa wakateketea jangwani. Unapotoa maneno ya kukata tamaa, unapoanza kuwaza maneno ya kukata tamaa, ina maana unazimia siku ya taabu, ina maana nguvu yako ni chache. Jifunze kujitia moyo kama Daudi. Leo unaona mbele yako giza, unaona magonjwa, unaona kukataliwa, unaona kukosa ndoa, unaona kufeli. Acha kuyaona hayo, anza kuona ndoa, anza kuona kukubalika, anza kuona mtoto wako akifanikiwa, anza kuona nyota yako iking'ara, anza kuona ukipendwa ndani ya ndoa au ukipata mume au mke kirahisi. Anza kuona kushinda, anza kuona kulipwa madeni kirahisi, anza kuona kutoka kwenye magonjwa. Kile unachokiona ndo unachokipata. Huwezi ukapata kile usichokiona, huwezi ukapata usichokiamini. Kumbuka Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna vitu haujaviona, lakini unatarajia nini kwenye vile vitu? Ni kweli ndoa hujaiona, unatarajia nini kupitia hiyo ndoa? Ni kweli unaona watoto wako umewazaa, unaona nini ndani ya watoto wako? Unaona nini kwenye biashara uliyoianzisha? Unaona nini kwenye kazi au kwenye cheo unachokitaka au kazi unayoitaka au afya unayoitaka? Kile unachokiona kama ni hasi, Maisha yako yatakuwa hasi. Kama ni chanya yatakuwa chanya. Ukiona utajiri katikati ya umaskini unakuwa tajiri. Ukiona umaskini katikati ya maisha yako unakuwa maskini. Leo jifunze kubadili fikra zako. Mwanadamu asilimia kubwa hajarogwa wala hawezi akafeli, ila fikra zetu zimefeli kwa sababu zinashindwa kuona. Maono ya mwanadamu yanaweza kukusaidia, lakini macho yanaweza kukufelisha. Wengi duniani wanafeli kwa sababu macho yao yanaona karibu, ila ukitegemea maono, ina maana yataweza kukutafakarisha mbali, na maono yanaongozwa na Mungu na macho yanaongozwa na shetani, kwa sababu wengi baada ya kuona wamefeli, lakini kwa kuwa na maono na kutamani na kutazama mbele tunafanikiwa. Kumbuka, imani inakuja kwa kusikia, haiji kwa kuona. Ukianza kutegemea uone ndo ufanye, utafeli. Ukianza kuona kwamba nikiona kitu fulani huenda ndo nitaweza, ndugu, utafanya vile vitu vidogo, kwa sababu mazingira ya maisha yetu yanatuonesha kwamba sisi ni wadogo, vitu ni vikubwa, vitu vinatisha, vitu vinaogopesha. Maisha yako unaweza kuwa kitu chochote unachotaka muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa, unaweza kuwa bilionea mkubwa, unaweza kuwa rais wa nchi, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa mtumishi mkubwa, unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa, unaweza kuwa mwanamuziki mkubwa, unaweza kuwa mchoraji mkubwa, unaweza kuwa mwimbaji mkubwa, unaweza kufanya mambo makubwa kuliko wewe unavyojiona. Mungu alipokuumba alikuita kwa jina lako, akakubariki na amekufanya nabii wa mataifa. Soma Yeremia 1:5. Lakini pia si hilo tu, amekuumba kwa sura na mfano wake. Mungu hajawahi kufeli. Nimesoma Biblia nzima mwanzo mwisho. Mungu hajawahi kufeli. Na wewe ukikubali kumpokea Kristo ukafeli, umeamua mwenyewe, lakini Yesu hajakufelisha. Alipokuumba alikuumba kwa sura na mfano wake. Kitu ambacho kina mfano wa Mungu ina maana kinaweza kufanya, na wewe ni Mungu ambao unaweza kuumba chochote, kunena chochote kikawa, kufanya chochote kikawa, kutengeneza chochote kikawa. Kwa usijione wewe huwezi, rafiki yangu. Acha kusikiliza watu wanasema nini. Anza kuona Mungu anasema nini juu ya maisha yako kupitia neno lake. Soma kile kitabu pia cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4, wa pili, wa 3 na wa 4. Utagundua Mungu amekukuza jina lako na amekubariki ili uwe baraka kwa vizazi vingi. Sasa ukikubali kuondoka hapa duniani bila kuacha historia, ndugu, unapoteza. Kumbuka Mungu alipokuumba hakukuumba uje hapa duniani mara usome, mara uzae watoto, mara ule chakula, ulipe kodi, alafu mwisho wa mwisho ufe. Ukiona hapa duniani umekufa bila kumake impact kwenye maisha ya watu, bila kuacha historia ya kudumu, ina maana ni bora usingeishi duniani. Anza kutafakari ufanye nini ili uache historia ya kudumu hapa duniani, na kuombea kwa Mungu leo akupe maono makubwa, akupe ndoto kubwa, akupe hatima kubwa, akushushie nguvu ya hekima ili Mungu akuongoze. Kumbuka tupe Kumara Korogwe, tunaweza kukuelekeza mambo makubwa ya sirini. Sauti ya Mungu unatembea nayo vipi? Ndoto za maisha yako ni zipi? Na unaweza kuwa mtu mkuu vipi? Na Mungu ametengeneza nini juu ya maisha yako? Lakini pia kitu kingine utakachoweza kupata, utaweza kuokoa ndoa yako, uchumba wako na maumivu ya mapenzi kuondoka. Unaweza kuwa mtu maarufu, nyota na mtu mkubwa crazy. Unaweza kuwa kiongozi mkubwa, unaweza kuwa mwanasiasa mkubwa. Kumbuka Mungu ametutuma ili tulete ujumbe wake moja kwa moja utakaoweza kukufanyisha mambo makubwa na kufanya mambo makubwa duniani kabla ya kuondoka. Ukiona hapa duniani hujafanikiwa na huko mbinguni huenda utaikosa mbingu hiyo. Kumbuka Mungu anataka hapa duniani umiliki na huko mbinguni ili uweze kupata kwenye, uweze kumjua Mungu na kutembea kwenye ushindi hapa duniani na mbinguni. Nawapenda mno. Yesu anawapenda kupitiliza. Thank you for watching.